Jitokeza hapa kwa ajili tu ya kwenda kushuhudia kile ambacho kimeandaliwa, zile zawadi ambazo wameandaliwa. Tupo na GEORGE MPOLE, tunafahamu ndiye mfungaji ambaye ameongoza kwa magoli mengi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, akimpiku Fiston Mayele. Atueleze amefika hapa, lakini pia alichokifanya na amekitimiza. Nilishawahi kufanya mahojiano naye, ilikuwa ni matamanio yake sana kumaliza akiwa mfungaji bora kutoka timu ya Geita Gold FC, wachimba dhahabu kutoka kule Mwanza. George, habari yako?
Salama kabisa za jioni.
Hongera, umependeza.
Asante sana sana.
Leo ni usiku wa tuzo. Kwanza umejisikiaje kuwa hapa na mmoja wa wachezaji ambao wapo katika eneo hili?
Mimi najisikia furaha kwa sababu ni eneo ambalo limetukutanisha watu wa kila aina. Kwa hiyo mimi na furaha kwa hili.
Umemaliza kama mfungaji ambaye mchezaji ambaye una magoli mengi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwanza hili unalizungumziaje?
Mimi kwangu naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Nadhani juhudi, maombi ya Watanzania ndio amenifanya nifikie kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ulikuwa unakimbizana sana na Mayele, lakini hatimaye tukafahamu kwamba GEORGE MPOLE ni top striker, lakini ndiye mchezaji ambaye kutoka Tanzania tumetoa akiwa na kipaji hiki. Tulishawahi kutoa akiwa John Bocco, lakini leo ni wewe. Hii kwako una lipi la kusema, kwa sababu Mayele alikuwa akumbizia nyuma pia?
Mimi naweza kusema kwamba mimi kama Mtanzania nasema hamna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kuwa mimi mfungaji bora nikitokea katika timu ya Geita Gold ni swala ambalo linawezekana. Sio Geita Gold tu, inaweza katokea Mtibwa, inaweza katokea Kagera, inaweza katokea Prison, inaweza katokea timu yoyote. Kwa hiyo mimi naona ni swala jambo la kawaida.
Vitu gani ambavyo ulikuwa ukizingatia sana ukiwa uwanjani ili kuhakikisha kwamba ndoto zako na malengo yanatimia?
Nilichokuwa nazingatia mimi ni kufunga kama mshambuliaji. Kwa hiyo kila ninapopata nafasi lazima nihakikishe nafunga ili niweze kusaidia timu yangu, niweze kujisaidia mimi pia. Kwa hiyo ni hilo tu.
Mayele alitoa pongezi kwa kupongeza kumaliza kama mchezaji mwenye magoli mengi, lakini leo tunaomba tuthibitishie hapa kupitia Ayoma TV kwamba umezipokea na wewe pia ulikuwa ukitamani uchukue kiatu cha dhahabu.
Mimi kwanza nashukuru kwa Mayele kunipongeza. Nashukuru sana kwa sababu kaonesha ni mtu ambaye anastahili na ni mshindani. Shukrani sana kwa hilo.
Ally Kamwe alianzisha kampeni ambayo inataka kukupa wewe shilingi milioni 1 kama mchezaji wa Kitanzania, lakini ambaye umetokea timu ambayo sio Simba wala Young Africans. Una lipi la kumwambia Ally Kamwe, lakini pia unazungumziaje ile kitu ambacho yeye ameamua kukifanya kama mtu ambaye ni mpenzi wa soka, lakini pia kama mdau wa soka?
Mimi namshukuru sana, nawashukuru waandishi kwa ujumla, wachambuzi kwa ujumla, waandishi wa habari wote za michezo, kwamba ni jambo kubwa, hivyo ndio inatakiwa kuwasupport wachezaji wazawa.
Malengo yako sasa kabla msimu haujaanza, umeshajiwekea kwamba nini kinafuata?
Nadhani muda utaongea, itakapofikia wakati kila mtu atajua ni kitu gani kinafuata.
Shukrani sana.
Shukrani sana.